Was this morning killed and two others injured after a wall they were constructing collapsed on them. The incident occurred at the Mother Margarita School in Kawangware, Nairobi. According to the deceased's father, Charles Ngozi, it was the first time for the victim to work at the construction site where he had also tagged along his younger brother. The body of Philip Masiza was taken to the city mortuary by police officers.
Leo asubuhi akachukua ndugu yake mdogo akakuja na yeye. So saa 3 na 22 na dakika 22 ndio anapokea simu kutoka kwa ndugu yake, ananiambia, "Oh, ukuta imeangukia Philip." So si mimi ni kutoka, mimi nafikia ndio imeangukia, kumbe ilimwangukia kitu kama 10 minutes ago. Kufika hapa napata ai, mtu alinyamaza kita. Ile kitu mimi naitisha tu ama naomba ni kwamba haki itendeke.
We came to the scene, found one person who was injured with the fallen debris, or rather the materials. He succumbed. One is in an hospital whose name we are yet to establish, and the other one just got out safe.